Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Mwigulu. Wonders shall never cease. Watu wa Mungu hawayuni. Nasikia tunafugwa. Haya basi sawa, sisi tunafugwa, wewe unafanywaje Mwigulu? Hmm? Embo ona makofi tu kidogo ya wananchi kuwaonyesha kwamba viongozi wa CCM hatuwataki. Serikali ambayo mnaiongoza sasa hivi sio yenu, ni ya dhuluma. Rais wetu mmemfunga jamani, kwa gerezani. Namshukuru rais wetu alikuwa hayupo hapo, angekuwepo hayo makofi ambayo angepigiwa CCM mngeenda kunywa sumu. Saizi mngekuwa mmejaza mochwari. Mwigulu, koma. We mwenyewe unafugwa mpaka umeshindwa kutumia your two balls kufanya maamuzi kama kiongozi. Huko hapo unaburuzwa, umekuwa chawa, mnafiki, muongo, kiongozi usiyejitambua. Unafanya nini? Unaburuzwa tu, unaandikiwa vitu vya kuzungumza na unatoka hadharani. Hmm? Huna tofauti na watu ambao wanasutana, yani ndo wewe hapo. Na ukitaka kujua una upendo, umeenda kufanya presi. Ungekuwa unapendwa, mke wako angekwambia mume wangu acha kuwa kiazi. Lakini huyo mama wa chipukizi, she doesn't give a fuck about you, hakupendi. Endeleeni kubwatuka, tuma huyu VCCM wako aje kunitukana, lakini ujumbe wangu unao. Soon and very soon utapeleka kisogo chako kijijini huko ukiwa umeshanyongwa, ukiwa marehemu na maiti. Nawapenda sana, stay safe. Karibuni comment section tukaneni, lakini habari ndo hiyo.
Serikali ya CCM imekuwa ni muda sana sasa, wana diaspora na watoto wao wamekuwa wakiomba sana serikali iwafikirie au ifanyie mchakato swala la uraia mbili, lakini mmekuwa mkiyatupilia maombi yetu mbali, mmekuwa mkitupilia maombi ya watoto wetu mbali. Leo hii serikali yenu inaongoza kwa kuwa na vibaka wenye uraia mbili. Leo hii tunaona serikali imejaa na watu waliokuwa na diplomatic passport kinyume na sheria. Ikiwa sisi wazalendo, wazawa, wazaliwa wa ardhi ya Tanganyika na vizazi vyetu tunawaomba, tunawabembeleza, tunawalilia, mtupe uraia mbili, mnatupilia yale maoni mbali. Hivi mlishawahi kujiuliza, mkiwapa hawa watoto ambao wamekulia na kuzaliwa nchi za nje, wamesoma nchi za nje, vipaji vyao vimekuzwa nchi za nje, wanaweza kuleta faida gani kwenye taifa letu? Mlishawahi kufanya research kama hiyo? Leo hii unashangaa kiongozi aliyoko kwenye kitengo maalum Tanzania, Dar es Salaam, anauliza kwenye media kwamba mtu anayeweza kubuni mradi wa kupunguza foleni atapewa zawadi, jambo ambalo hata ukiliingiza kwenye Google unaweza ukapata vimajibu na kwenye ChatGPT ukapata majibu, ukayaongezea, mkafanya na research kutokana na taaluma yenu mkapata majibu. Mnaenda kuuliza kwenye media. Kuna vijana lukuki kwa lukuki wamesomea engineering ambao ukiwapa hiyo kazi ya kufanya research and planning watakufanyia na watakuja na majibu, lakini kwa sababu ajira za serikali ni za kununua, ni za kupewa, ni za kurithi, haiwezi kupatikana watu wenye professional hiyo wakawekwa kwenye kitengo hicho. Mnatia aibu, mnatia kinyaa. CCM na genge lenu. Juzi Muliro alitukumbusha habari ya Shaban Roberts, ya habari za kusadikika. Leo nataka niwaulize swali. Je, nyie mmesoma kitabu cha Chinua Achebe Things Falling Apart? Eh? Mmekisoma? Mmekisoma Things Falling Apart? Kwa sababu kila kitu mnachogusa sasa hivi it's falling apart. Huku mna zigo la kesi ya Mheshimiwa Lissu, huku kuna ICC inakuja kwa kasi, huku kuna limeli limejaa cocaine mmekamatwa nalo red handed. Eh? Huku kuna Gen Z, huku kuna battle to battle, kuna TFF inakuja kwa kasi. Mlisoma? Unajua kimaisha kuna wakati unamwacha Mungu. Unasema okay, naenda na shetani. Shetani alivyo mpumbavu, pale wakati unamhitaji sasa ndo anakukimbia. Anakukimbia na kuacha uhangaike mwenyewe. Hapo una Mungu, una shetani. Na nyinyi viongozi mnaochukua vile vyeo vilivyojaa damu, sasa hivi you are trapped inside, you can't get out. Najua mnataka kutoka, hamwezi kutoka kwa sababu ya tamaa, you are trapped. So with the due respect, Samia Suluhu Hassan, Tanzania is not safe. Tanzania is not calm. Tanzania is not back to normal since October 2025. Apart from all the callings from the United Nations, from the Commonwealth, from European Parliament, from the Commonwealth, our main opposition leader, His Honorable Tundu Lissu, is still in prison, serving a non-existing Treason case. There is hundreds of young people who are still held in custody in different regions just because they came out in October 2025 to fight for their rights to vote for their leaders. How is that calm and settled and back to normal? Just few days ago, CCM police officers were caught in Kenya trying to kidnap Tanzanian activists who is seeking for refuge in Kenya. How is that back to normal? Just yesterday, CCM police announced that the opposition women, the opposition party women are not allowed to organize any congress or celebration for the world's Women's Day. How is that normal as for women who always celebrate the world's Women's Day on 8th of March? Since independence of Tanzania, we celebrate anything we wish for. Nobody have ever said you are not allowed to celebrate this and this. But this is the second time because our Independence Day was postponed. Now, the opposition party are not allowed to celebrate for the world's Women's Day. How is it called settled and calm? Still people are disappearing from Tanzanian streets. Still people are getting murdered. Still people are getting kidnapped in a broad daylight. How is that normal? Now, please, the Commonwealth, the United Nations, the European Parliament, please look at the Tanzanian matters in a different way. Don't look at this situation as politically. Don't listen to the politicians, because the ones who suffer are the people of Tanzania, while the politicians are seeking to fill their pockets.
JWTZ. JWTZ, jeshi bora namba 6 duniani kwa ubora. Jeshi bora namba 6 kwa ubora duniani. JWTZ. Huh? Samia Suluhu Hassan, who are you? Huh? Who are you? Unaona tatizo la kuwa na akili za Bangladesh. Eh? Nadhani Trump amewatumia ujumbe kwa madikteta wote. Madikteta wote Trump amewatumia ujumbe. Sikiza hizi dozi zinawauma, zitauma sana. Iran wanashangilia saizi, wametoka kwenye vifungo na minyororo. Walikuwa wamefungwa na dikteta, walikuwa wamenyanyaswa na dikteta. Iran, tumebaki na nani? Tumebaki na nani? Tumebaki na nani? Mwanamke mwenye macho ya nyege anaitwa Samia Suluhu Hassan. Huyo ndiye amebaki. Huyo ndiye amebaki. La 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 la. Uone ujumbe umfikie. Sasa mimi nadhani JWTZ mmejionea. Yaani siku zote mkiwanyanyasa watu, siku zote mkiwatesa watu, siku ya uhuru ipo. Yaani siku ya uhuru ipo. Museveni akakaze eti Samia Suluhu Hassan anajivunia Museveni mzee wa miaka 90 ambaye hivi karibuni hata maliza hata miaka 2 atakuwa ameandika lala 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 salama. Sasa mimi JWTZ nawaomba hivi, mshikane na jeshi la Museveni mwe pamoja, ili mkivamiwa, Trump akija Tanzania, jeshi la Uganda liweze kuwasaidia. Iran wamekiona. Wamekufa ngapi? Viongozi wale wakubwa, mkuu wa majeshi Mkunda, sikia hiyo. Mkuu wa majeshi is dead.
Sasa unaji hizi silaha na vifaru, wewe ndo namba 6 duniani kwa ubora. Muda mwingine jamani, JWTZ, acheni kuwa mmetuchekesha basi. Acheni vituko JWTZ basi. Acheni mambo yenu jamani. Unajua muda mwingine mnatuchekesha, tunawapenda muda yetu tunawaheshimu, muda mwingine mnatukosea heshima basi jamani. Kweni wa kweli basi. Kweni wa kweli. Kweli namba 6. Namba 6 duniani. Ina maana mnashinda Korea, mnaishinda China, mnaishinda India, mnaishinda France, mnaishinda Germany. Kweli? Sasa mimi sio nabii. Mimi sio nabii. Lakini subiri vita vya Trump. Hilo liandikwe. Jamani andikeni hilo. Subiri, so, Trump, wewe ni mwanaume bro. Wewe ni ndio maana mimi naitwa Trump. Siku zote watu tunaanzia majina T. Tuna ujasiri wa kutosha. Sio watu wa chipsi. Watu ambao tumeanzia T, watu wenye damu group O, tuna ujasiri wa kutosha. Tuogope chochote kile, tucheke na kimamura. Sasa achana hayo. Kuna kale kapumbavu kalikuwa kanasema mamangu akamatwe. Kamata mamake hapa. Kamata mke wake hapa. Sasa ni hivi mura. Unaona kabla mama hajakamatwa, unaona hii wiki. Hii wiki naanza na wewe. Na mimi nitapost video zako hapa. Haki ya Mungu. Hii wiki naanza na wewe. Sipigi kelele. Unaona hii wiki, unaona kesho Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, haifiki Ijumaa. Yaani jifiche tu, wewe jifiche. Yaani utakuwa unasikia jina TFF, naongea na machawa. Nyie machawa sikiliza. Nyie machawa, sikiliza nyie machawa. Mtakuwa mnakuja kwenye page yangu, mnaogopa kucomment upumbavu. Sasa nataka nianze na chao wenu. Nianze na huyu chao wenu kwamba huyu aka kanaita komba, si komba, si kafupi kafupi aka hiyo, aka kiona si komba, si komba. Ambako kalisema kwamba mama yangu akamatwe, mke wangu akamatwe, mtoto wangu akamatwe. Sasa warning, hii wiki kesho Jumatatu ikifika Ijumaa sijafanya jambo, mniite umbo. Yaani labda kajifiche, yani kajifiche. Nataka nikaonyeshe kwamba unaweza kuwa mbali na ukafanya jambo. Kesho mimi nakuja Dar es Salaam. Unajua kuna navaga sweta? Nimejipanga. Yaani ukitaka kujua mimi nimejipanga, ingia kwenye mwili wangu. Ingia kwenye mwili wangu. Ha? Ingia kwa mwili wangu. Tutamaliza machawa wote Tanzania. Hatutakuwa na nchi ya machawa. We kama ni chawa, ngoja mpate funzo kwa umbwa wenu huyo anajiita si komba, si kombo, si kombo. Au kafupi kanakaa kama kafupi kama mavi ya asubuhi. Kafupi kafupi. Kanabishana na mwanaume mwenye sauti nzito. Kabishana mke wako huko umbwa. Sasa ngoja tukuonyeshe mfano. Jumatatu, kesho ni Jumatatu. Jifiche zaidi. Utakuwa unasikia TFF. Ha? Utakuwa unasikia TFF. Unakimbia. Machawa! Machawa! Muda wenu. Muda vita ni vita muda. TFF. Kamanda kamanda. Vita ni vita muda.
Kupitia wanaharakati waliowadanganya. Kama maneno ambayo nyinyi mnasema kuhusu maandamano ya wananchi wa Iran, kama ni kweli hayo maneno ambayo mnasema, basi na maneno ambayo kina Mwigulu, kina Mwigulu Nchemba, kina Samia wanasema kuhusu maandamano yetu sisi, basi na hiyo ni kweli. Sawa, basi na sisi ni kweli. Waandamanaji walitoka nje, waandamanaji wa Tanzania walikuwa na bunduki wakawapiga watu risasi. Kama huo upumbavu mnaongea. Guys, msiendekeze chuki za kuichukia Iran, kuichukia Marekani mpaka Mkasapoti wananchi wa Iran kupigwa risasi na serikali yao. You have to be careful about that. Kwa sababu hii yote ambao mimi naona Watanzania ambao tunatofautiana, hii yote ni kwa sababu tu ni kwamba mnaichukia sana Marekani au Israel kiasi kwamba mnaona kwamba kuwasapoti wananchi wa Iran ni kama kuisapoti Israel. No, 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 no. Watanzania inabidi tubaki kwenye focus. Sisi tunapambana na serikali inaua raia. So lazima tuunge mkono wenzetu nchi yote ambao wamepitia tulichokipitia sisi, regardless nani anawapa huo msaada. Ndugu zangu, hivi mmeona sasa hivi video za usiku huu, eh? Watu wa Iran wako ndani kwenye maapartment wanashangilia, wanapiga kelele, wanafurahi, eh? Alafu nyinyi ambao mko huku nje ambao hata hamjui Iran, vierere, mnajifanya Iran Iran, eh? Wenyewe wananchi wanafurahia. Alafu niwaambie nyinyi wote ambao mnaitetea Islamic Republic, mmeshaingia Iran nyinyi? Mmeshaingia Iran? Mimi nilienda Iran kipindi naishi Dubai. Nilienda visa run Dubai siku 3. Ndugu yangu, zile siku 3 nilijifungia ndani. Ile atmosphere tu ya kuwa Iran pale hapo tu nimeingia, ile atmosphere tu unatetemeka ndugu yangu, ninja ninja all the way down. Ninja ninja. Nilikaa ndani chumbani, naletewa chakula mlangoni, ile visa run, nasubiria visa itoke Dubai nirudi. Wewe, baada ya pale sikurudiki tena Iran visa run ndugu yangu. Wewe kaka Iran 3 days utaelewa kwa nini wananchi wale hawaitaki hiyo Islamic Republic. Tuache mambo ya dini, tuache si mambo ya nini, mambo ya nini, tuangalie haki kwa wananchi wa Iran. Wanadai tuwaunge mkono. So msidanganywe na mtu yoyote. Sijui Mange anasapoti tu Marekani, Mange anasapoti chochote kuhusu Marekani. No. Mimi nasapoti wananchi wa Iran. So I had to make that clear. Mimi niko na wananchi wa Iran mpaka wapate uhuru wao at whatever, yani whatever it takes.
Asante. Leo ngoja nizungumze jambo moja tu, jambo ambalo litahusu vijana wa Kitanzania. Asilimia kubwa ya taifa lolote ambalo linaendelea duniani linategemea sana nguvu kazi ya vijana ili kujenga taifa imara, taifa lenye rasilimali za kutosha, taifa lenye uchumi wa leo na wa kesho. Kwa nini vijana wanakuwa tegemezi kubwa sana ya uchumi duniani? Kwa sababu kwanza wao ndio nguvu kazi ya taifa. Asilimia kubwa vijana ndo wana nguvu. Kazi zote ambazo zinategemea nguvu, vijana ndo wanazifanya kazi hizo. Sasa ukija Tanzania, sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la utekaji na mauaji. Wanaouawa asilimia kubwa ni vijana, wanaotekwa na kupotezwa asilimia kubwa ni vijana. Hawa vijana wazazi wao wamewasomesha, wengine wamesoma political science, wengine wamesoma uchumi, wengine ni mainjinia, ni wasomi wazuri sana. Ila mzazi amemsomesha mtoto wake kutoka darasa la kwanza mpaka darasa la saba, form 1 mpaka form 4, form 5 na form 6, ameenda chuo, amesoma mwaka wa kwanza mpaka wa tatu, wengine mpaka miaka 4. Sasa mzazi ana mategemeo makubwa sana na mtoto wake. Baada ya kumaliza chuo na elimu yake, basi awaje awe tegemezi kwao, nao pia wafurahie mtoto wao ameanzisha maisha akiwa na maisha yao, kwa sababu wao wamemsomesha ili wampe mwanga wa maisha. Huyu mtoto baada ya kumsomesha amekosa ajira ya serikali, amejiajiri mwenyewe kwa mbinde, yuko mtaani, wengine ni bodaboda, wengine wana vibanda vya M-Pesa, wengine wanauza maji barabarani, ni machinga lakini wasomi, wengine wana maduka makubwa na madogo, wengine wameajiriwa, lakini hawa ndio kwa sasa ndio wanaotekwa na kupotezwa. Sasa fikiria nchi ambayo inaua vijana, inateka vijana na kuwapoteza vijana wadogo kabisa. Hiyo nchi ina malengo gani na kesho yetu? Hiyo nchi ina malengo gani na kesho yake? Kwa sababu nchi sio ya wazee. Wazee Mwenyezi Mungu atawachukua tu, na wakifika stage, hata kama Mwenyezi Mungu asipowachukua, kuna muda wanafika wanapoteza nguvu kazi, hawawezi tena kufanya kazi ngumu. Hawa vijana ambao tegemezi ndio sasa hivi kila siku ya Mungu wanauawa kwenye vituo vya polisi, wanatekwa, wanapotezwa. Wengine wameacha watoto wadogo.
Hao watoto kwa sasa hivi wamebaki yatima. Yatima ni wengi sana nchini Tanzania. Ndugu zao wengine walikufa tarehe 29 Oktoba. Ndugu zao wengine wametekwa, baba zao hawajulikani walipo, wazazi wapo na nguo kabatini, hawajui wazike nguo au wasubiri wapendwa wao watarudi. Tumetengeneza yatima na wajane kwa makusudi kabisa. Sasa unafikiria nchi kama hii ya Tanzania, nchi yenye vivutio vikubwa, yenye mlima mkubwa duniani, mlima Kilimanjaro, yenye mbuga kubwa za wanyama Serengeti, Mikumi, Ruaha, Selous na mbuga nyingine. Sasa hivi ukija Tanzania, kitu ambacho kinasifika, kinajulikana sana duniani kwa sasa kwa Tanzania ni mauaji na utekaji na kesi za uongo za uhaini. Unashindwa kupromoti mbuga za wanyama, mlima Kilimanjaro, visiwa vyenye kuvutia kama Zanzibar, watalii waje watembelee. Kwa sasa hivi watu wakiisearch Tanzania, mauaji, utekaji, kesi za uhaini, ni ujinga sana. Nchi kama hii haiwezi kuendelea kwa sababu haipromoti vitu vya msingi. Ila yenyewe kwa sasa ili ilinde madaraka yake lazima iteke na iue. Kila siku ya Mungu watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanapotea. Hii haijasaidia kunyamazisha watu, lakini bado watawala wanaona hii njia ni nzuri, waendelee nayo. Hii njia ambayo serikali au watawala haramu wanaitumia kwa sasa ni njia ambayo inaenda kuua kabisa uchumi wa nchi. Kwa sababu ya nini? Watu wataogopa kuja Tanzania. Hutapata watalii wa kutosha, hutapata wawekezaji wa kutosha. Nani aje auawe? Nani aje atekwe? Kama watu wanatekwa kimya, polepole. Amekuwa balozi, ameunganisha nchi moja na nchi nyingine, amekuwa balozi, mtu wa diplomasia duniani, anafahamika kama alikuwa balozi, ametekwa na hajulikani alipo. Unafikiri nani atakuja kuwekeza kwenye nchi yako ya Tanzania? Utapata watalii wangapi wa maana kuja kwenye nchi yako ya Tanzania? Kwa hiyo haya mambo hatuwezi kukaa kimya, kwa sababu wale wazee washajichokea au hawana miaka 15 mbele, hawana miaka 20. Sisi ni vijana, ni taifa la kesho. Tukisema tunaipigania kesho yake kwa gharama ya uhai wetu. Hatuwezi kunyamaza. Hatuwezi kuona mnaharibu nchi tukabaki kimya. Tutasema asubuhi, mchana, jioni, mtatuua, mtatuteka, mtatupoteza, watakaobaki watasema, kwa sababu utekaji mliofanya hujasaidia watu kunyamaza. Tutaendelea kusema. Mauaji ambayo mmefanya hayajasaidia watu kunyamaza. Tutaendelea kusema kwa sababu tunataka Tanzania yenye neema, Tanzania ambayo itajali watu wake na itaheshimu na itakuwa kidiplomasia na kidemokrasia. Kwa leo ni haya tu. Thank you.